Habari za asubuhi waandishi wa habari. Sisi kama wachezaji maandalizi yameenda vizuri kabisa, lakini leo tutakuwa na session ya mwisho kabla ya mchezo wetu kesho. Kwa hiyo leo tutakamilisha kabisa maandalizi yetu kwa 100% ili kuhakikisha kwamba kesho tutakuwa na mchezo mzuri ambao tutaenda kuzipigania alama tatu.
Okay, nikaribishe maswali mawili kwa mchezaji.
Get the question and also could put to the others. If you ask about derbies, derbies against Simba, two different matches before, different moments, different approaches. But even for Simba, only scored with a lot of concentration by a penalty in the last minute over after the last minute in the extra time. So the difference are not like not a lot of narratives trying to create. We are confident, we know our powerful also, and tomorrow for sure will be a challenge for us, but we will be there with our strengths. The boys are concentrated on that. Everybody in the club should do the better can do for we tomorrow will be facing our opponents with full power. I believe and confidence in our process for tomorrow, be there and conquer that 3 points.
Okay, last question.
Lakini so far mpaka sasa nafikiri Yanga ndio timu ambayo ina defense nzuri mpaka sasa hivi kwenye ligi. Kwa hiyo yale mazuri ambayo tulikuwa tunayo tutaendelea nayo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na niwahakikishie kwamba kesho tutaingia kwa 100% kama defenders kuhakikisha kwamba tunalinda kile ambacho tulikifanya kabla, kuhakikisha kwamba mchezo kesho pia tunapata alama nzuri tatu.
Swali la